Tukitoka kwenye tasbih, kuna wad'u al-yadaini ala al-fakhidhaini fil julusi, ni kuweka mikono miwili juu ya mapaja mawili unapokuwa kwenye kitako, kama kile kitako baina ya sijida mbili au kitako cha tahiyatu ya kwanza au tahiyatu ya pili. Vile ukikaa kitako, mikono yako miwili inakuwa juu ya mapaja mawili. Wad'u al-yadaini, kuweka mikono miwili ala al-fakhidhaini, juu ya mapaja mawili, fil julusi, unapokuwa kwenye hali ya kitako. Yabsutu al-yusra, mkono wa kushoto unaunyoosha, unaukunjua. Wa yaqbidu al-yumna, na mkono wa kulia unaukunja. Yani juu ya paja mkono wa kushoto umeuweka hivi, vidole vimekunjuka, lakini juu ya paja la kulia mkono wa kulia unauweka vidole ukiwa umevikunja. Illa almusabbaha, isipokuwa kidole cha musabbaha ni hichi cha shahada. Fa innahu yushiru biha mutashahidan, hichi kidole cha shahada huwa anakikunjua kukiashiria yule aliyekaa tashahudi. Waliftirashu fi jamii aljalisati, ni sunna kukaa kikao cha iftirashi kwenye vitako vyote anavyokaa mtu kwenye sala, anakaa kikao cha iftirashi. Watawarruku fil jalsati alakhira, na anakaa kikao cha tawarruk kwenye kikao cha mwisho. Kuna mambo mawili hapa. Tunaambiwa kukaa kikao, mikono yetu iwe juu ya mapaja. Mkono wa kushoto unakunjuliwa wote, vidole vinakunjuka. Mkono wa kulia vidole vinakunjwa, isipokuwa cha shahada. Maelezo yake namba 4 huku chini kasema, rawa Muslimun ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuna hadithi ameisimulia Muslim inatokana na sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, fi sifati julusi sallallahu alayhi wasallam, kwenye sifa ya kikao chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Umar kasema, kana idha jalasa fi salati, Mtume alikuwa akikaa kwenye sala yake, wadaa kaffahu al-yumna, huweka kiganja chake cha kulia, ala fakhidhihi al-yumna, kwenye paja lake la kulia, wa qabada asabi'ahu kullaha, na vidole vyake vyote huvikunja, wa ashara biisbi'ihi allati tali al-ibham, lakini hukunjua kidole chake kilicho jirani na gumba. Ibham ni hili gumba, na kidole kilicho jirani na gumba ni hiki. Anakunja vidole vyake vyote isipokuwa cha shahada hukinyoosha. Wa wadaa kafahu al-yusra, na Mtume alikuwa huweka kiganja chake cha kushoto ala fakhidhihi al-yusra, kwenye paja lake la kushoto. Hadithi hii kwa Muslimu iko kwenye kitabu Al-Masajidi wa Mawadhi as-Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusalia. Babu sifati al-julusi fi salati wa kaifiyati wad'i al-yadayn, mlango wa sifa za kikao kwenye sala na namna ya kuweka mikono miwili ala al-fakhidhaini, kwenye mapaja mawili. Kwa Muslim hii ni hadithi ya 580. Na kwa kumalizia darsa yetu ya leo, anaelezea namna ya kukaa hicho kitako, namna ya kukaa. Waliftirashu fi jamii aljalisati, ni sunna kukaa kikao cha iftirashi kwenye vikao vyote. Watawarruku fil jalsati alakhira, na ni sunna kukaa kikao cha tawarruk kwenye kitako cha mwisho. Iftirashi ni kule kukaa ukaukalia mguu wako wa kushoto. Kwa hiyo vikao vyote unaukalia mguu wako wa kushoto na mguu wa kulia umeunyoosha kwa nyuma. Na tawarruk ni miguu yako yote miwili kuitengua ukakalia tako lako la kushoto. Hii ndio inaitwa tawarruk. Kwa hiyo hii hukaliwa kikao cha mwisho tu peke yake. Vikao vyote unakaa iftirash kuukalia mguu wako wa kushoto, na kikao cha mwisho ndo unakaa tawarruk Kwa kutengua miguu yako miwili ukakalia tako lako la kushoto. Maelezo yake huko chini namba 5, dalla ala sunna, dalla ala sunniya, dalili ya sunna ya hicho kikao. Marawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyosimulia Bukhari, an Abi Humaid as-Sa'idi, imesimuliwa na sahaba Abi Humaid as-Sa'idi radhiallahu anhu, qala, amesema ana kuntu ahfadhakum li salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nimehifadhi zaidi namna ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko nyinyi. Wafihi, kasema mengi huyu bwana Abi Humaid, lakini katika maneno yake mengi aliyosema kasema hivi, anataka kuchukua nukta ya kuthibitisha hili la kitako tu. Fa idha jalasa fi rak'atayn, Mtume akikaa katika rakaa mbili, yani kitako baina rakaa mbili, jalasa ala rijlihi al-yusra, huukalia mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na huunyoosha mguu wake wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira au fi rak'ati al-akhira, akikaa kile kikao cha mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, huutanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, alafu akaunyoosha juu yake mguu wake wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, akakalia makalio yake. Qadama rijlahu al-yusra, maneno yaliyoko kwenye hadithi maana yake min tahti rijlihi al-yumna, huweka mguu wake wa kushoto chini ya mguu wake wa kulia, almansuba, mguu wa kulia ambao umenyooshwa. Mguu wa kushoto unakuwa chini, wa kulia unakaa juu yake, anajitengua, anakalia tako lake moja. Wa inda Muslim, na hadithi hii ilivyo kwa Muslim, an Abdullah ibn Zubair, Muslim amepokea hadithi kama hii, lakini imesimuliwa na msimuliaji mwingine Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhuma akasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha qa'ada fi salati, anapokaa kitako katika sala, ja'ala qadamahu al-yusra, hujalia ule mguu wake wa kushoto, baina fakhidhihi wa saqihi, baina ya paja lake na muundi wake, yani ndo chini ya mguu wa kulia. Wafarasha qadamahu al-yumna, na huunyoosha mguu wake wa kulia. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Sala, kwenye mlango Sunnatul Julusi fi Tashahudi, sunna ya kitako kwenye tahiyatu, ni nambari 794. Na hadithi hii kwa Muslim iko kwenye kitabu Al-Masajidi wa Mawadhi'us Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusali, kwenye mlango Sifatul Julusi fi Sala, sifa ya kitako kwenye sala, nambari 579. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na wataslimatu thaniyatu, na salamu ya pili. Ile salamu ya kwanza tumeshasoma ni faradhi, salamu ya pili ndo inakuwa sunna min hayati sala. Kwa leo tunaweka hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Kuna maswali mawili. Kama ibadhi wao wanakuwa hawatoi shahada, sahihi imethibiti. Na swali la pili, ikiwa ni swala rakaa mbili, unakaa kikao gani?
Naam.
Swala la kwanza, kama ibadhi wanakuwa hawatoi shahada wala hawafungi mikono.
Ndio.
Na swali la pili, ikiwa ni swala rakaa mbili, unakaa kikao gani?
Ukiswali rakaa mbili hakuna tahiyatu ya kwanza. Rakaa mbili ndo sala imekwisha. Kwa hiyo ni tahiyatu ya mwisho, ile ni wajibu. Limetosha hilo jawabu. Swala ya asubuhi ina rakaa mbili tu, kwa hiyo haina tahiyatu ya kwanza, na rakaa mbili zake zote unajihirisha kisomo, Haina cha kujihirisha na sehemu nyingine zikawa kimya, ni mbili tu. Kwa hiyo kile kitako cha sala ya asubuhi ni kimoja ambacho ni wajibu. Umenifahamu? Suala la maibadhi hili we unajua kwamba kuna tofauti ya madhahibu, na wao wana vitabu vyao, wana wanachuoni wao, wana hadithi zao, kama hivi unavyosema. Hichi tunachosoma sio cha maibadhi, kwa hiyo usiunganishe na linki nyingine. Ni masala ya ikhtilafu, yapo zamani, na wao wana hoja zao, wanasomeshana kama hivi tunavyosomeshana. Hichi ni kitabu cha Masunni. Ibadhi ni watu wenye taratibu zao, wana vitabu vyao, wana wanawachuoni wao, wana masadiri wanazochukua. Na
Sheikh amesema kikao, amesema ile sala rakaa mbili kikao gani unakaa, manake sasa hivi kuna wengine wanasema kwamba kikao hichi cha kukalia hivi cha juu, wanasema hichi kikao hichi si sahihi.
Ndo namaanisha ile rakaa mbili za swala ya asubuhi ni sawa sawa na rakaa ya nne kwa swala nyingine ya rakaa nne. Kwa hiyo kitako kile ni wajibu cha mwisho, unakaa mkao ule wa kikao cha mwisho, tawarruk. Nimejibika sha. Swala ya asubuhi tahiyatu yake unakaa tawarruk, kwamba ndo ya mwisho. Au bado sijaeleweka? Kama hujaridhika hivi tayari. Haya, inshallah.
Kwa shehe ongezee pale, maana wamekuja watu sasa hivi wanasema hicho kikao hicho katika rakaa mbili zile za faradhi za sunna, kikao hicho hakifai kabisa.
Unasema?
Unaona swali lake pale. Wamekuja watu sasa wanasema ilikuwa ni rakaa mbili za faradhi labda tuseme sala asubuhi au ni sunna, wanasema kikao hichi hapa ambacho cha kumalizia cha mwisho, sema hichi hakifai, hicho kikao cha faradhi.
Akifaa.
Imekuja sasa hivi tu hapo, ndio maana kashehe anauliza swali.
Hayo ni mambo ya ikhtilafu ya wanawachuoni. Siku hizi watu wana madrasa nyingi, madaris ni nyingi, na kila mwalimu na madrasa yake anakuwa anatengeneza wanaita manahiji. Kwa hiyo kwa manhaji yetu sisi tunafata hivi, na kwa manhaji yetu sisi tunafata hivi. Mimi nasoma kama kilivyoandikwa hichi kitabu alivyoandika Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.